Karibu ni kufahamisha taarifa ambazo zinazidi kuchipuka, na ni kwamba kurejea kwa wanafunzi shuleni kumewakaba wazazi koo wakikabiliwa na changamoto mpya chini ya mtaala wa umahiri, huku wengi wakilalamikia kwamba wanafunzi wengi wa gredi ya 10 wameteuliwa katika shule wasizostahiki. Aidha, wazazi hao wanasema kwamba wamelemewa na gharama za masomo ambazo zimepanda muhula huu. Mwanahabari wetu Faith Wangare na mengi zaidi.
Wazazi kote nchini wako katika pilka za kuwarejesha au kuwapeleka wanao shuleni, lakini kwa wengi maandalizi haya yamegubikwa na sintofahamu kuhusu uteuzi wa wanafunzi wa gredi ya 10 chini ya mtaala wa umahiri.
Aliitwa Gakuni na ni mbali, sina uwezo ya kufika huko. Sasa nilichagua hapa nini Ngara Girls. Nimekuja wananiambia sijui oh, turudi home, tutaitwa, tutapigiwa simu, makaratasi wamebaki na hatujui mpango. Serikali tafadhali saidia mtoto wa watoto wasome.
It is very frustrating. We are moving here and there, trying to get schools for our children. It is very frustrating. All the way from Mombasa to Nairobi. Every day moving here and there. It's very frustrating. I guess the government was not ready for this. Yeah. They did not place our learners according to our expectations and according to their hard work. They have really let our learners down.
Chini ya mfumo huu, wanafunzi wanatakiwa kuchagua mwelekeo wa masomo na shule kulingana na vipaji, ufaulu wa miundombinu iliyopo, mchakato ambao wazazi wengi wanasema haujaeleweka kikamilifu. Wazazi wanalalamika ukosefu wa ufafanuzi kuhusu vigeuzi vya uteuzi, upungufu wa nafasi katika shule za umma na mashaka iwapo shule zilizo karibu zina uwezo wa kutoa mwelekeo unaohitajika.
Hizi masiku zenye mmetupea, kuna wenye tujapata shule na ninaona wanasema tarehe 9. Tarehe 9 kama itakuwa mwisho, bado tunafinyika mahali, mtuongeze masiku.
Wengine wamechukuliwa kwa mashule ya sekondari, wamechukua boys, wanawake wanaume wanachukuliwa kwa girls. Sasa tuko na shida mingi. Sasa tuna shida kuelewa ni shida gani iko hapo. Eh?
Sisi kama wazazi tunaumia sana kwa sababu watoto wamefanya mtihani, mtoto amefanya vizuri, amepata 60 kwenda juu, lakini mtoto hajapata shule mzuri. Unapata mtoto amechaguliwa C3, C4 na mtoto amepata over 60.
Katika kaunti ya Kisii, wazazi wameitaka serikali kupunguza karo za shule, wakisema gharama za masomo chini ya CBC zimekuwa mzigo mkubwa kwa familia nyingi. Aidha, wamelalamikia kile wanachodai kuwa ni uteuzi usio sahihi wa baadhi ya wanafunzi, wakisema wengi waliteuliwa katika shule au mwelekeo ambao haukuendana na uchaguo au uwezo wao.
Wanafunzi wakiingia kwa shule, tafadhali walimu msifukuze wanafunzi. Kuna manamba za wazazi wetu wako ziko kwa shule, tafadhali tupige, isiwe tena mwanafunzi anafika shuleni tena anafukuzwa, anarudishwa nyumbani, mara tunampata anahangaika hapa town. Tujaribu.
Kwa familia nyingi pia, mchakato wa uteuzi umeongeza shinikizo la kifedha, hasa pale ambapo shule zinatoa mwelekeo unaopendekeza ziko mbali au ni za bweni, hali inayoongeza gharama za usafiri na malezi.
Hata pesa ambao wazazi wanaweza chukua wafanyie watoto wao shopping haionekani. Kwa hivyo tuko na changamoto mingi. Tunaomba kama ingewezekana hata serikali ingeangalia upande wa shule ione kama itapunguzia wazazi kitu kidogo.
Kadri uteuzi wa gredi ya 10 unavyoendelea, mpito huu chini ya CBC hauathiri wanafunzi peke yake bali wazazi pia, na kuzua maswali iwapo mfumo huu unatekelezwa kwa kasi inayozidi uwezo wa familia nyingi kuhimili. Faith Wangari, Runinga ya TV47.